Summary kwa fupi kwa watu ambao hawakuwepo, ili tu nikianzia njiani naweza tukawaacha. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema kwa tafsiri fupi, sadaka ni kitu au vitu vinavyotolewa kwa Mungu au miungu, iwe kwa hiari au kwa amri iliyowekwa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo nikasema ni tafsiri rahisi ya sadaka, na sijasema sadaka ni kitu chochote, lakini nimesema ni kitu au vitu vinavyotolewa kwa Mungu au kwa miungu, iwe kwa hiari au kwa amri iliyowekwa. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema tunapotoa sadaka mbele za Mungu, bila shaka Mungu mwenyewe ameahidi mambo fulani au matokeo fulani yataambatana na mtu ambaye anatoa sadaka, lakini pia hata mtoaji mwenyewe yako matarajio ambayo anayo anapomtolea Mungu sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukasema yapo mambo kadhaa mtu akiyafanya yanaweza kuondoa kabisa thamani ya sadaka ambayo anaitoa mbele za Mungu, hivyo kupelekea hata yale matokeo au matarajio aliyokuwa nayo kuyapata kwenye maisha yake asiyaone. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tukazungumza juu ya tukawa na mfano wa juu ya kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 32 na kuendelea, lakini pia sura ya 5 mstari wa kwanza na mpaka wa 5 pale tukachukulia mfano juu ya jamii aliyokuwa watu wanaamini, walikuwa wanakaa pamoja na walikuwa na utaratibu wa kushirikiana kwa kila kitu ambacho wanavyo. Hakuna mtu ambaye alikuwa anamiliki kiwanja akaona kama ni kitu cha kwake, ila kilikuwa ni mali ya jumuiya. Bwana Yesu asifiwe. Tukaona Anania na Safira walikuwa ni miongoni mwa hiyo jamii, lakini wao walipouza sehemu ya viwanja au mali zao walizokuwa wanamiliki, ikiwepo kiwanja, walipopeleka fungu au yale mapato kwa mitume akina Petro, walificha sehemu ya thamani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ndipo Mungu, kwa sababu ile jambo hakutoa machoni pa wanadamu bali mbele za Mungu, ndipo mtumishi wa Mungu akawaambia, imekuwaje shetani ameingia mpaka mkamzuilia Mungu sehemu ya thamani, au kwa lugha nyingine kumzuilia Mungu sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Na tukasema jambo la kwanza ambalo linaondoa thamani ya sadaka zetu tunazoweza kutoa mbele za Mungu na tusiishie kupata matokeo ni kumzuilia Mungu sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa faida waliokuwepo, tukasema kumzuilia Mungu sadaka kwa sehemu ya kwanza inamaanisha kutokutoa sadaka, lakini kwa sehemu ya pili ni kutoa sadaka chini ya kiwango kulingana na kiasi ulichobarikiwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kanuni ya Mungu iko hivi, si kutoa. Kanuni ya Mungu ni kutoa sawasawa na baraka uliyobarikiwa au aliyo Mungu aliyokupa. Bwana Yesu asifiwe. Kama tulivyosoma Kumbukumbu la Torati 16:17. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kila mtu na atoe kadri awezavyo. Bwana Yesu asifiwe. Akisema kadri awezavyo, unaweza kusema ni uhuru. Bwana Yesu asifiwe. Huo ni mtego, lakini anamalizia kwa kusema kwa kadri ya baraka ya Mungu aliyokupa. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa ndipo tunapotaka kanisa la leo na kanisa la Mambegu tufikie viwango vya kutoa kwa kadiri Mungu alivyotubariki. Bwana Yesu asifiwe. Tukasema mtu anayepata magunia 40 ya mahindi, ukiangalia kwenye bahasha yake hapo anatoa sadaka 500. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia anayepata gunia 10, bahasha yake ukiangalia sadaka yake shilingi 500. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa inaashiria kwamba wote wanatoa, ila si sawasawa na baraka ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hesabu za kawaida tunategemea mtu anayepata zaidi atatoa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na tukasema utajuaje baadhi ya mambo, utajuaje kwamba mtu unamzuilia Mungu sadaka au unatoa sadaka chini ya kiwango na si sawasawa na baraka ya Mungu aliyokubarikia? Tukasema jambo la kwanza ni kutokupanda kwa kiwango cha sadaka au cha utoaji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tukasema ukichungulia bahasha za watu wengi, ukipata nafasi ya kuwa mzee wa kanisa, utakuta kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12, ukiangalia mtiririko wa sadaka yake 500 500 500 500, mwingine ni 1000 1000 1000. Bwana Yesu asifiwe. Tukasema Mungu hana shida na kutoa 500 wala shilingi 200, ila shida ni kwenye kutoa sawasawa na baraka yake. Bwana Yesu asifiwe. Tunategemea kwa sababu siku hazifanani, na kadri Mungu unavyoendelea Mungu anazidi kukubariki. Tunategemea kiwango cha sadaka chako kitaongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tukasema hiyo ni jambo la kwanza ambalo linaweza kuashiria kwamba mtu kuna kila dalili ya kumsujudia Mungu sadaka. Bwana Yesu asifiwe.